Nilikuwa Mkristo lakini nilisilimishwa, maanake mama yangu alizikwa na Uislamu. Mama yangu alipenda dini ya Kiislamu na mimi ninapenda dini ya Kiislamu sababu ninafuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Unapenda dini ya Kiislamu uwe Muislamu ama ushakuwa Muislamu?
Mimi ni vile sijui lugha ya Kiarabu yenye ile ya Qur'ani yani.
Kwa hivyo unapenda kusilimu.
Kusilimu, napenda kusilimu, lakini sasa kujua lugha nimekuwa mzee madrasa.
Tulia. Tulia, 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 tulia. Ulikuwa unaenda kanisa gani? Kabla ya hapo ulikuwa unaenda kanisa gani?
Mimi nilikuwa Mkristo lakini mamangu alikuwa Muislamu.
Mama alikuwa Muislamu, wewe Mkristo. Baba
Baba alikufa kama mimi ni mdogo.
alikuwa dini gani?
Baba alikuwa Muislamu.
Baba alikuwa Muislamu. Sasa wacha
Alikufa kama mimi ni mdogo.
asubiri, wacha nikupe andiko moja katika Biblia usomee. Msomaji, usomee Mathayo 16:20.
Mathayo 16:20. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wake wa 20 inasema hivi. Inasema hivi kama ilivyoandikwa mwalimu. Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Mpe.
Anayo.
Katika Biblia tunapata Yesu alikataza wanafunzi wake wasiambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni nani?
Yeah. Yeah.
Yeye si Mkristo, yeye si Kristo, sawa?
Yeah. Sawa.
Sasa Yesu kama si Kristo, wacha tuangalie dini yake kwa Biblia, sawa?
Sawa.
Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka
4:16.
4:16, kitabu cha Luka 4:16, kitabu cha Luka unasema hivi mwalimu.
Nasemaje?
Unasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Endelea. Kwa hivyo Yesu kama desturi, desturi kwa lugha nyingine ni kawaida, alikuwa anaingia wapi kusali?
Yeah. Jerusalem. Sinagogi.
Sinagogi. Unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi sasa sielewi kwa lugha ya Kiarabu ni msikiti ama ni wapi?
Mpe
Sasa mpaka unielekeze.
mpe. Sinagogi ni nini?
Sinagogi msikiti wa Mayahudi.
Kwa hivyo mpe, sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anasali wapi kama desturi?
Na sasa Yesu alisilimishwa kama
Subiri, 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 subiri. Alikuwa anasali wapi kama desturi?
yeah.
Katika nyumba gani hiyo?
Sinagogi,
Ambayo ni nini?
msikiti.
Ukisali msikitini una dini gani?
Unajua unanichanganya pale.
Subiri, subiri. Watu wanaenda msikitini kusali wanaitwa Waislamu au Wakristo?
Msikiti ni Waislamu.
Very good. Yesu alikuwa anasali wapi?
Mimi nataka unijibu
Tunakuta alikuwa anasali sinagogi ambayo ni nini?
Sikiza kidogo mwalimu, nataka unifundishe kitu inanichanganya hapo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anasali msikitini ambao ni sinagogi, si ndio? Kwa hivyo anakuwa dini gani?
Mimi nataka unijibu swali.
Sasa kufundisha. Kwa hivyo anakuwa dini gani kama alikuwa anasali msikitini Yesu?
Yesu ni Muislamu ama ni Mkristo?
Sasa ndio umekuja. Tumekuja alikuwa ndio sinagogi, ambapo sinagogi tumepata kwa Biblia ni msikiti. Na Waislamu wanapinga wanasali msikitini. Kwa hivyo Yesu yeye pia anakuwa nani?
Muislamu.
Hapo. Wewe unasemaje upate Uislamu?
Mimi naheshimu dini ya Kiislamu na naheshimu dini ya Kiislamu, nimeelewa na sababu,
Unaelewa swali? Unaelewa swali? Sasa uko tayari kusilimishwa upya?
sikiza kidogo.
Subiri, subiri. Uko tayari kufuata Yesu msikitini?
Mimi dini ya Kiislamu ni dini inaheshimu Mwenyezi Mungu, ni dini inafuata sheria ya Mwenyezi Mungu.
Very good. Kwa hivyo uko tayari kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu?
Yes.
Kwa hivyo utasilimu.
Sasa mimi unaniona hivi,
Subiri, subiri, subiri. Kwa hivyo utasilimishwa uingie katika Uislamu. Alafu uanze kujifundisha Uislamu, sawa?
Uislamu kusikiliza si shida.
Sawa sawa.
Nikuulize swali moja, Kitambo nijue dini ya Qur'an ya Kiarabu.
Auliza.
Mimi nitaenda madrasa na watoto wadogo na mimi ni mzee.
Sasa ndugu yangu, katika imani ya Mwenyezi Mungu haina mipaka, haina mipaka. Kabla roho yako bado iko hai, haujaaga dunia, haijakutoka, lazima umfuate Mungu. Umeelewa? Ukifa ndio hauna nafasi tena. Sawa?
Sawa.
Sasa utasilimu, mfuate Mungu, sawa?
Sawa.
Aya, shehe
Ya, nimeelewa.
Mzee wangu, habari?
Salama kabisa.
Umesema ulikuwa unaitwa nani?
Mimi jina ya Kristo naitwa Clement.
Unaitwa Clement.
Ya.
Ulikuwa unashiriki kanisa gani?
Mimi ni Kristo, lakini wazazi wangu ni Waislamu, lakini walifariki wote.
Wewe ni Mkristo.
Na
Wa dhehebu gani? Wa dhehebu gani?
PAG, lakini sasa Sasa imani ilirudi chini sababu ya mawazo mengi ya kinyumbani na mandugu na yale mambo ya kinyumbani.
PAG. Kwa hivyo leo hii uko tayari kuingia katika Uislamu?
Mimi Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na Uislamu niko tayari kuingia kwa dini ya Kiislamu, sababu dini ya Kiislamu wazazi wangu waliipenda, sababu sheria ya Kiislamu ni ya ukweli.
Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Haya, utainua kidole kimoja hivi. Sisi Waislamu hatubatizi mtu, hatupeleki mtu majini, tunamzamisha, sababu kuna madhara makubwa kwenye yale maji, tutakuja kuangalia. Sasa sisi, inua kidole kimoja hivi juu, kisha urudie nyuma yangu maneno machache utakayosema. Bismi
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu anna Muhammada Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo. Rudia nyuma yangu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana, kuwa hapana Mola apasaye, Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kuwa hapana, kuwa hapana Mola apasaye, Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, nashuhudia kwa moyo nakiri kwa ulimi ya kwamba Muhammad
na ninashuhudia kwa moyo na kukiri kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu
bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
wala ni mtume wa mtakatifu wa Mungu.
Kwa hayo maneno machache uliyotamka, wewe ushakuwa Muislamu. Sasa ndugu yangu, umesema ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Clement.
Sasa unapokuwa Muislamu, ukitoka katika dini nyingine ukiingia katika Uislamu, kuna kitu unafaa ufanyiwe, unakijua? Haya, mpe huyo maiki. Nisaidie Isaya 62:2.
Isaya 62:2.
62:2 Inasemaje?
Kitabu cha Isaya 62 62:2, kitabu cha Isaya inasema hivi mwalimu, Na mataifa wataiona haki yako,
2 inasemaje? Inasemaje? Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe
na wafalme wote wataiona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya, Jina jipya.
Kumbe yeye ataitwa nini? Haya, mpe maiki. Kumbe unaposilimu unapewa jina Ungependa kuitwa nani?
jipya.
Labda kuna jina la Kiislamu ulikuwa ungependa uitwe, unalijua, ama utafutiwe jina.
Mimi ningependa niitwe Yusuf.
Unapenda uitwe Yusuf. Takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa wewe kutokea leo wewe ni Muislamu.
Asante.
Unapoona msikiti wowote, sehemu yoyote sehemu yoyote ambayo uko, ingia ufanye ibada, kwa sababu misikiti yote sisi tunaambiwa kitu kimoja. Mpe huyo maiki. 72 72:18 Qur'ani, msomaji.
72
18 Qur'ani inasemaje?
72:18 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Ni 72 12 18.
18. Inasemaje?
72:18, mwalimu atanikuta. 18 inasema hivi.
Inasemaje?
Na kwa hakika misikiti yote ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hakika misikiti yote Misikiti yote sio nyumba ya mwanadamu, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Muislamu akitoka hapa akienda China, akiingia msikitini anasali, wanatoka. Akienda Amerika akipata msikiti wowote anaingia, anafanya ibada, anaondoka. Lakini wewe Mkristo ukienda China utafute kanisa PH huwezi pata. Ukienda Amerika utafute kanisa inaitwa Pentekoste huwezi pata. Kwanza Pentekoste sio dini. Pentekoste, hebu mtu wewe nikuonyeshe kitu. 2:1 Matendo.
2:1 Matendo Wacha tufike kwa 2:1 Matendo, mwalimu, inasema hivi.
inasemaje? Inasemaje?
2:1 ya kitabu cha Matendo.
Inasemaje?
Matendo 2:1. Sawa mwalimu, inasema hivi. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Siku ya Pentekoste.
Hata ilipotimia nini? Sema hiki. Kumbe Biblia inasema Pentekoste ni nini?
Ni siku.
Yeah? Ni siku, eh?
Yeah.
Lakini watu wameifanya kuwa nini? Sasa ndio maana tuko hapa tunafundisha watu uhakika wa hicho kitabu, na 100%, 100%, kando ya 100%, 78% watu wanaofuata hiyo Biblia kisawasawa kama ilivyo ni Waislamu, lakini kuna watu wengine wanaipotoa. Kuna maneno mengine watu wanaipotoa. Sasa kuanzia leo jina lako wewe ni Yusuf. Sehemu yoyote ambayo utaingia ukaupate msikiti, hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ingie ukafanye ibada. Leo hii wewe upo sawasawa katika dini ya Yesu. Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa Muislamu Yesu, na alikuwa akisali msikiti. Unasemaje?
Yesu